A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi alladhi rafa'a as-samaa wa wada'a al-ardha wa nasaba al-jibala wa arsala ar-riha wa adhlama al-layla wa adha'a an-nahara wa khalaqa ma yura wa ma la yura. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji wa chaneli hii, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo moja kwa moja twende tukalitazame jina adhim kabisa ambalo silo lingine bali ni moja kati ya majina ya Allah matukufu ambalo ni Aljalilu. Aljalilu ni jina kubwa kabisa. Lakini kabla ya chochote na lolote, naomba insha Allah wale ambao tunasikiliza kipindi hichi na bado hauja subscribe katika chaneli yetu, hebu fanya juhudi na jitihada za kuhakikisha una subscribe, unabonyeza na kengele ile, ili tu video zote zinazokujia usiweze kuzikosa, ambazo zinakuja katika chaneli yetu zenye mafunzo mazuri kabisa yenye kukufaidisha wewe na afya yako na mwili wako, basi zisiweze kukukosa video hizi. Fanya jitihada usubscribe, na itapendeza zaidi kama pia utashare na kwa wenzako ili wapate kuziona video hizi, nawe ulipwe thawabu kama vile miongoni mwa walioizungumzia video hii. Sasa moja kwa moja, hebu twende tukaendelee na video yetu, aidha maelezo yetu na mafunzo yetu. Leo tunakwenda kulitazama jina Aljalilu. Aljalilu, hapa tunapata jim, tunapata lam, tunapata ye, tunapata lam tena, yani Jalilu. Tukianza na jim inakuwa ni sawasawa na 3, tukwenda lam inakuwa ni 30. Kwa hiyo 3 na 30 jumla yake inakuwa ni 33. Katika jina Jalil hapo tunapata 10, kuna yeye hapo Jalii inakuwa 10. 10 na 30 inakuwa 40, na ile 3 inakuwa 43. Alafu mwisho tunaipata tena lam tena Jalilu, ile lam ya mwisho inakuwa 30. Sasa basi 43 jumlisha 30 jumla tunapata 73. Tunapata jumla ni 73. Kwa hiyo jina hili Jalil linakuwa lina uzito wa 73. Uzito wake ni 73. Sasa basi hili jina tukufu, jina hili tukufu limetajwa pia katika Qur'an, moja kwa moja katika Qur'an. Na limetajwa kwa staili gani? Limetajwa katika sura ya 55 aya nambari 27. Allah anasema wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikrami, na itabaki dhati ya Mola wako wewe iliyo adhimu yenye utukufu na kutukuza. Hii ndio maana ya aya hii.
Lakini maana yake kwa ufafanuzi ni kwamba ni yeye adhimu, ni kinyume na yale yote ambayo katu hayafai kwake. Yaani Mungu yale mambo yasiyofaa yeye yuko mbali nayo, kinyume nayo. Naye ni aliye mkamilifu katika dhati na sifa na matendo. Yeye ni mkamilifu kwa kila kitu katika hayo. Mwenye kuzifunua nyoyo, mwenye kuzifunua nyoyo kwa sifa na utukufu wake, na mwenye kuzifunua siri, kuzifunua siri kwa sifa na uzuri wake. Lakini si hivyo tu peke yake, bali na kila kilichopo ulimwenguni ni kutokana na utukufu wa ukamilifu wake. Na mwanga ung'aao, yani mng'ao, ubora, utukufu na nuru ni dhati yake. Sasa hii ndiyo maana halisi ya jina Aljalilu. Basi ewe ambaye utakayependa kulitumia jina hili, basi tambua kwamba utukufu wa Allah ambaye ni mtukufu itakukuta, utakujaa. Allah atakupa utukufu wake, utapata utukufu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo tu peke yake, bali yoyote ambaye atakayedumu katika kulitumia jina hili, tunasema kwamba mtu huyu atapandishwa hadhi na cheo popote pale alipo, ukiwa katika kampuni, ukiwa katika serikali, ukiwa katika nyumba yako, familia, yani utapata cheo popote unapopahitajia kupata cheo. Allah atakutunuku uweze kupata cheo. Hilo ni jambo la kwanza. Cheo kwako wewe kitakuwa ni wazi wazi kwa kukithiri na kudumu kulitamka jina hili. Na kadhalika, ukilisoma jina hili, basi hakikisha utakuwa kipenzi cha watu. Watu wengi watakupenda, watajenga mahaba, itakuwa kila anayekuona ni lazima akupende. Kwa kulitumia jina hili utapendwa na kila mmoja, hata wale waliokuwa wakikuchukia, wakikuona huna maana, hawana mapenzi na wewe, basi tambua kwa kulitumia kwako jina hili watu wote watakupenda. Lakini kadhalika mwenye kudumu kulitumia jina hili kwa idadi yake ya 73, ukatumia mara kwa mara, basi utaonekana mkuu machoni pa watu. Yaani kila atakayekuona atakuona wewe ni kama vile una nafasi fulani ya ukubwa fulani, sio ukubwa wa umri, bali ukubwa wa cheo fulani. Hata kama hauna cheo, lakini ukikaa mbele za watu, watu watakupa nafasi ya cheo. Yaani hawatakushusha chini, watu watakuwa wanakupandisha hadhi. Kwa kifupi ni kwamba ukiwa unalitaja jina hili ni kwamba hadhi yako itaongezeka au hadhi yako itapanda. Lakini unalitajaje? Ili kuyapata yote haya, jina hili unalitaja nyakati za usiku, yaani muda ambao umeshachukua udhu, umeswali swala yako ya isha, chukua tasbih yako, anza kulitaja hili jina, na utakuwa unalitaja kwa kutumia ya Jalilu, ya Jalilu mara 73, ya Jalilu, ya Jalilu mara 73. Basi elewa kwamba cheo chako kitapanda kila siku 73 tu, wala sio nyingi, ni kidogo sana. Alafu endelea na mambo yako mengine. Ya Jalilu, ya Jalilu. Kila utakapokuwa unamaliza kuswali swala ya isha, taja ya Jalilu, ya Jalilu, utapanda cheo popote pale ulipo.
Watu watakupenda popote pale ulipo. Kila mtu atakayekuona, hakuna mtu ambaye atakayekupenda kwa kulitaja jina, atakayekuchukia hakuna kwa kulitaja jina hili ya Jalilu. Cheo ulichokuwa nacho, hata kama utakuwa umekusudia kisipande, lakini hakika ni kwamba utaongezwa cheo hata bila ya kuomba kuongezwa cheo. Hadhi yako itakuwa juu, hata bosi wako mwenyewe atakuwa anakuona wewe una hadhi ya juu. Maana tabia ya mabosi, unapofanya kazi sehemu, akikuona kwa sababu yeye ndio bosi na yuko juu kwako, basi anakuona wewe kama uko chini tu, anakuona wewe ni kama mtumwa tu fulani. Lakini leo ukilitamka jina ya Jalil, basi hata ukikutana na bosi wako atakuwa haongei na wewe kama mtumwa fulani, bali atakuwa anaongea na wewe akihisi kama vile ni mtu mwenye hadhi fulani, kama mtu mwenye kufanana fulani na yeye. Na ndio maana cheo utakipata kwa haraka na mahaba yatakuwa makubwa kwa watu, watakupenda sana. Lakini kadhalika jambo lingine, ukitaja hii ya Jalilu kwa muda wa mara 73 kila siku baada ya swala ya Isha, kadhalika furaha yako itaongezeka. Utakuwa ni mtu mwenye furaha kila wakati. Maana yake wakukuudhi watakuwa hawatokei. Hautopata maudhi kwa watu hovyo hovyo, hautaudhika udhika wala hautaudhiwa udhiwa na watu, bali utakuwa ni mtu wa kufurahishwa kila wakati, na utakuwa ni mtu wa kufurahika kila wakati, na utakuwa ni mtu wa kutabasam kila wakati, kwa sababu hutopata maudhi kwa kusoma jina hili ya Jalilu kila siku baada ya swala ya Isha mara 73. Kadhalika ukilitumia jina hili ya Jalilu kwa staili hiyo hiyo, tunasema utategemewa sana na watu, hata waliokuwa matajiri waliokuzidi kipato kwa kiwango kikubwa, lakini kuna namna watatamani kukutegemea kwa kukuweka mbele yao na kukuhoji maswali ya wao katika shughuli zao, na kukuomba uwashauri wao katika mambo yao, katika ndoa zao, katika familia zao, watoto wao, kampuni zao. Kwa kifupi ni kwamba utategemewa na watu tofauti tofauti, hata kwa zile fani ambazo hujazisoma wala huzijui, watu watatamani wakuombe ushauri, uwapatie ushauri wako. Ndio maana ya kutegemewa na watu, na furaha yako itaongezeka, lakini watu watakuwa na kutegemea kwa kila sampuli. Na kadhalika ikibidi pia kukuomba msaada wa kile ambacho unachokiweza kukitoa. Kadhalika ni kwamba kipato chako kitaongezeka. Haijalishi unapofanya kazi pana mshahara wa chini, lazima utapandishwa cheo, utapendwa na watu na utakuwa na kipato cha hali ya juu. Haujalishi kazi yako ni ya aina gani, ili mradi tu iwe ni kazi ya halali, basi tambua kwamba kipato chako kitakwenda kuongezeka, kitakuwa ni kipato cha hali ya juu sana kuliko kile ulichokuwa nacho mwanzo. Lakini yote katika yote ni kutumia jina ya Jalil. Ndugu zangu, naomba tutambue ya kwamba jina hili ni jina zuri sana. Jina hili ni jina kubwa sana. Jina hili litakutengenezea pia ulinzi wa kile ambacho kinakusudia kukupata kwa ubaya. Pengine kuna ubaya ulikuwa unataka kukukuta, kuna hatari ilikuwa inataka kukukuta, kuna balaa lilikuwa linataka kukukuta katika safari zako. Ulipangiwa upate ajali na ushirikina katika safari zako, ulipangiwa udondokewe na kitu kibaya kikudhuru katika safari zako, ulipangiwa ung'atwe na mdudu, udhuriwe na kitu chochote chenye ncha kali, au udhuriwe na jambo lolote baya. Basi kwa kulitaja kwako tu jina hili ya Jalilu mara 73 kila siku baada ya swala ya Isha, basi walillahi alhamdu, lifanye jina hili kuwa ni uradi wako wa kawaida na kuhakikishia kwamba utasalimika na kila kilichokuwa kibaya, lakini kwa kulitamka jina hili ya Jalilu.
Sasa nini basi Mwenyezi Mungu akupe wakati Mungu anakupa vitu vizuri vizuri? Katika majina yake 99 Allah ni majina ambayo ni tiba, ni majina ambayo ni ponyo, ni majina ambayo ni kumbato kwetu sisi mbele ya Allah. Sasa nini Mungu atupe kilichokuwa kizuri? Maana yake ni sisi wenyewe sasa uzembe wetu na ukaslanu wetu, yani uvivu wetu na uzito wetu, kuto kuyafanyia kazi haya ambayo Mola wetu ametutunuku. Kwa hiyo Waswahili wanasema uzembe wako ndio umaskini wako. Sasa endelea kuwa mzembe, wenzako waendelee kupeta, wenzako waendelee kustafidi, wafaidike, wafurahi, wataladhaz, halafu wewe endelea kubaki na uzembe wako huo huo. Usisikilize unachoambiwa, endelea kubaki na shida zako na dhiki zako. Lakini wajanja wenye kujitambua wakiambiwa kitu basi hukifanyia kazi hapo kwa hapo bila ya mashaka yoyote. Lakini kadhalika sasa, moja kwa moja nataka nikwambieni kwamba yoyote yule ambaye atatamani kulitaka fusho letu ambalo tumekwisha liandaa kwa kiwango kikubwa kizuri, basi inshallah tunakutangazieni fusho letu linapatikana, na fusho hili utakapolihitajia utaunganishiwa pamoja na kombe, yani utapewa fusho la kwenda kuchoma. Fusho hili kazi yake kubwa ni kwenda kuondosha manuksi katika biashara na katika mwili, kuondosha ushirikina, kuondosha ubaya, kuweka kinga katika mwili wako. Na fusho hili litakwenda kukuondoshea balaa, fusho hili litakwenda kukuondoshea mikosi. Tumekuwa tukitembea tunakanyaga mabalaa ya watu, kanyaga na mikosi ya watu, basi fusho hili litakwenda kukuondoshea. Kuna wengine mtu anakuwa mzinifu, kakutana na mwanamke ambaye ana manuksi yake kaenda kuyabeba. Mwingine kakutana mwanamume mwenye balaa zake kaenda kuzibeba. Basi fusho hili litakusaidia kwa uwezo wake Allah, lakini pia utapata na kombe insha Allah. Sasa nafikiri bila ya shaka usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, lakini kubwa zaidi usiache kushare ili na wenzako wapate kujifunza unachojifunza wewe. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu kama Uncle K. Wal afwa minkum. Wassalamu alaikum